Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Kampeni za wagombea urais Tanzania zinazidi kushika kasi, wagombea wanadi sera zao. Watu wenye silaha wamevamia shule moja Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kubaka wanafunzi siku moja kabla wafanye mitihani yao. Maandamano yanaendelea Portland hapa Marekani Jumatatu siku kwa takriban usiku wa 100 katika vurugu la Black Lives Matter. Ni matumaini yangu umekuwa na siku tulivu kabisa siku ya leo ya Jumanne. Naitwa Mary Mgawe kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Niko tayari kukuletea habari moto moto kupitia kipindi hiki cha Duniani Leo. Twende pamoja kwa dakika 30 zijazo. Tunaanza na taarifa huko DRC ambapo tunaarifiwa kwamba watu wenye silaha wamevamia shule moja ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kubaka wanafunzi siku moja kabla wafanye mitihani yao. Wanaume hao walivamia kituo cha mitihani chenye wanafunzi 35 walioko mwaka wa mwisho katika mji wa Isiro, jimbo la Haut Uele. Kwa mujibu wa kasisi mmoja katika eneo hilo, anasema wanafunzi walikwenda kituoni kwa ajili ya kufanya mitihani yao ya mwisho. Wakati huo huo, mamia ya wanafunzi walikimbia baada ya kutokea shambulizi kwenye kituo kingine karibu na hapo. Hiyo ni kwa mujibu wa shirika la habari la AP. Baadhi ya wanafunzi 700 na walimu walitoroka katika eneo hilo baada ya shambulizi kama hilo karibu na mpaka wa Sudan kutokea. Msemaji wa jeshi Dieudonné Kasereka anasema wanamgambo wanataka kuvuruga mitihani. Na huko nchini Tanzania kampeni zinazidi kupamba moto huku wagombea katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu wakiendelea kupita maeneo mbalimbali wakinadi sera zao. Mwandishi wetu Idi Uwesu kutoka Dar es Salaam, Tanzania, yuko tayari kabisa kutuarifu yale yanayojiri katika kampeni hizo. Hebu tuitazame taarifa yake.
Baada ya Chama cha Mapinduzi kuzindua kampeni zake jijini Dodoma mwishoni mwa juma lililopita, leo mgombea wa chama hicho na Rais wa Tanzania John Magufuli amefanya kampeni zake mkoani Singida.
Tupeni tena miaka mitano tukafanye kazi, na ndiyo maana dira yetu ni hapa Manyoni waone.
Katika maeneo mbalimbali akiwa njiani, Rais Magufuli amesimama na kuzungumza na wananchi waliojitokeza, ambapo ameeleza azma yake ya kuendelea kusimamia maslahi ya nchi kwa kutekeleza miradi na mipango ya maendeleo katika ilani ya CCM.
Manyoni oye! Manyoni safi! Na lengo kubwa, maendeleo haya tumeshirikiana nayo sisi wote. Maendeleo hayateremki kama mvua. Wapo watu watakao kuja hapa watawapa matumaini, tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Mungu mwenyewe aliumba dunia kwa siku 6, ya saba akapumzika. Na yeye ana uwezo wa kusema nataka mvua, inakuwepo, nataka ardhi, inakuwepo. Ndio maana nawaambia haya maendeleo tumeyapata kwa kushirikiana na ninyi.
Mgombea urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu akiwa jijini Arusha katika kampeni zake ameeleza namna watakavyoboresha mfumo wa elimu katika mitaala, maslahi ya walimu pamoja na kupunguza kiwango cha marejesho ya mkopo wa elimu ya juu hadi 3% ya mshahara na kutanua wigo wa muda wa marejesho hadi miaka 25 tangu kuanza ajira.
Anayejua kuchora afundishwe namna ya kuwa stadi wa kuchora. Anayejua kuchonga vinyago kama vile vya Makonde afundishwe kuwa stadi katika kuchonga vinyago vya Makonde. Anayejua kuimba, anayejua kucheza, anayejua mwenye karama yoyote ile, lazima tuwafundishe watoto wetu wapate maarifa ya kutatua matatizo yao, ya kutatua matatizo ya nchi vile vile.
Huko Lindi, mgombea urais kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo Bernard Membe amezindua rasmi kampeni zake katika viwanja vya Mpilipili manispaa ya Lindi, tayari kuinadi ilani ya chama chake ya kazi na bata.
Yetu ya chama cha ACT Wazalendo, namsikiliza siku ya tarehe 28 Kivumbi na wiki ile Kivumbi, hakuna cha kurigi.
Jumla ya vyama 17 vitashiriki katika uchaguzi mkuu tarehe 28 Oktoba kuwania nafasi za rais, wabunge na madiwani. Hadi sasa Tume ya Taifa ya Uchaguzi tayari imewathibitisha wagombea 18 wa Chama cha Mapinduzi CCM ambao wamepita bila kupingwa katika majimbo yao. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Kila la heri nchini Tanzania katika uchaguzi huo unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu, kukiwa na vyama 17 ambavyo vitajitupa ulingoni kuwania nafasi za urais. Na maandamano yameendelea huko Portland Jumatatu usiku kwa takriban usiku wa 100 katika vuguvugu la Black Lives Matter. Mamia ya watu waliingia mitaani wakichoma moto, kuimba kwa sauti Black Lives Matter, wakati polisi wakijaribu kusogeza waandamanaji. Katika eneo la Oregon, polisi walipangwa kufanya doria wakisaidiwa na maafisa wengine wa maeneo jirani, wakijaribu kutuliza ghasia na uharibifu wa mali kufuatia shambulizi la risasi lililofanywa na mfuasi wa Trump kutoka mrengo wa kulia. Rais Donald Trump ameufanya mji wa Portland na uongozi wake wa kidemokrasia kama mlengwa wa kituo cha kampeni zake za kutaka kuchaguliwa tena, akiwa na kauli mbiu ya sheria na amri. Polisi wa Portland wameshutumiwa vikali kwa kutumia gesi ya machozi dhidi ya waandamanaji na wanaokosolewa kwa kutumia nguvu kupita kiasi. Wachambuzi wa mambo wanasema hali inabidi kurekebishwa haraka iwezekanavyo ili kuondoa vurugu.
Rais wa Venezuela Nicolas Maduro amewasamehe zaidi ya wanasiasa wa upinzani 100. Hatua hiyo inaashiria kuimarika kwa juhudi za kutaka wanasiasa hao kushiriki katika uchaguzi mkuu ujao wa mwezi Desemba baada ya madai kwamba uchaguzi uliopita ulikumbwa na udanganyifu. Mwendesha mashtaka mkuu wa Venezuela amesema kwamba hatua hiyo inatoa fursa ya kuwepo ushindani wa kisiasa. Wanasiasa wa upinzani wamekuwa wakitishia kususia uchaguzi huo. Wengi wa walioachiliwa huru ni wale walioshiriki katika mapinduzi yaliyofeli baada ya uchaguzi wa mwaka 2018 ambayo matokeo yake yalipingwa na kiongozi wa upinzani Juan Guaido. Wakazi katika jangwa la Himalaya eneo la Ladakh nchini India wamedai kwamba China inaendelea kuingia mipaka ya India polepole. Katika taarifa, jeshi la India limesema kwamba wanajeshi wa China wamekiuka makubaliano ya mpakani kati ya nchi hizo mbili. Wanajeshi wa India wamefika sehemu hiyo ili kuwazuia wenzao wa China kuvuka mpaka. Hakuna makabiliano yameripotiwa. China imekana madai kwamba wanajeshi wake wamevuka mpaka. Mji wa Hong Kong umezindua kampeni kubwa ya kupima maambukizi ya virusi vya korona ikilenga kupima watu milioni 1. Kampeni hiyo hata hivyo imegubikwa na hisia za kutoamini utawala wa Hong Kong kufuatia msako wake mkali dhidi ya waandamanaji wanaotetea demokrasia. Vipimo hivyo visivyo vya kulipiwa na kwa hiari ni sehemu ya juhudi za kukabiliana na wimbi la tatu la maambukizi ya virusi vya korona lililoanza mwezi Juni. Asilimia 9 pekee ya watu wamejitokeza, ikiwa ni sawa na watu 650,000. Mji wa Hong Kong una zaidi ya watu milioni 7. Na msemaji mkuu wa serikali ya Japan Yoshihide Suga sasa anaripotiwa kuwa katika nafasi ya mbele katika kinyang'anyiro cha kuwa waziri mkuu baada ya Shinzo Abe kutangaza kwamba atajiuzulu kutokana na sababu za kiafya. Suga anaripotiwa kuungwa mkono na sehemu kubwa ya chama kinachotawala. Msemaji huyo wa serikali ni mshirika wa karibu wa siku nyingi wa Shinzo Abe na pia ana madaraka makubwa katika baraza la mawaziri. Anatarajiwa kuendeza sera za Shinzo Abe ikiwemo ukuaji wa uchumi.
Zilikuwa ni habari mbalimbali za kidunia kutoka kwingineko duniani. Unaendelea kuangalia matangazo haya Duniani Leo kutoka VOA Swahili. Madaktari katika mji mkuu wa Nigeria, Abuja, leo wameanza mgomo wa muda mrefu kudai malipo yao kufuatia janga la COVID-19 na marupurupu mengine waliotakiwa kulipwa tangu Aprili mwaka huu. Jumuiya ya madaktari hao imesema maafisa wameshindwa kutekeleza ahadi zao kuwalipa wajumbe wao wanaofanya kazi katika mazingira magumu ya COVID-19 na kwenye vituo vya tiba vya virusi hivyo pamoja na hospitali. Jumuiya hiyo imesema mgomo unakuja baada ya siku 14 walizozitoa kuisha walizotaka maafisa ili kukamilisha malipo yao. Viongozi wa jumuiya katika taarifa yao wamesema Wanataka serikali pia kutatua mzozo wa ongezeko la mshahara tangu mwaka 2016 na malipo ya mafao mengine ikiwemo yale ya uzeeni. Hata hivyo, maafisa husika katika mji mkuu wa Nigeria, Abuja, hawajasema lolote kuhusiana na shutuma hizo au mgomo. Madaktari wameapa hawatarejea kazini hadi pale madai yao yatakapotekelezwa na maafisa. Kwa mujibu wa kituo cha udhibiti wa magonjwa, hadi sasa Nigeria imethibitisha kesi zaidi ya 50,000, watu zaidi ya 41,000 wamepona na vifo ni 1,013. Na huko Uganda, mamia ya raia wanafanya kazi ya kupasua mawe kwa ajili ya kujipatia pesa ili kukidhi maisha yao ya kila siku, wakilipwa kiasi cha $1 kwa siku. Hivi sasa janga la korona limewalazimisha watoto kuungana na wazazi wao katika kazi hiyo kutokana na shule kufungwa kwa ajili ya janga hilo na kuongeza ugumu wa kukidhi maisha nchini Uganda. Patrick Nduwimana anatuarifu zaidi katika taarifa hii ifuatayo.
Nje kidogo ya mji mkuu wa Uganda, Kampala, kipo kitongoji cha Kasokoso ambacho ni makazi ya zaidi ya watu 20,000. Wengi miongoni mwa wakazi wa kitongoji hicho wanafanya kazi kwenye mteremko wa kilima cha Banda, kilomita 9 kutoka mji mkuu Kampala. Hapo wanawake na watoto wanapigwa na jua kali wanapoponda mawe makubwa na kuyapasua katika vipande vidogo vidogo. Haya ndiyo maisha wengi wao wamezoea kwa miaka kadhaa, baadhi wakianza kufanya kazi hiyo miaka ya 90. Irene Anek ni mmoja wa wengi waliofaulu kutoroka mgogoro wa kivita kaskazini mwa Uganda. Kwa kutokuwa na elimu, hangeweza kupata ajira bora, kwa hiyo alilazimika kufanya kazi zisizokuwa za kawaida ili kuishi. Miongo kadhaa baadaye, familia yake bado ipo katika hali ile ile ya umaskini, ikipasua mawe katika eneo la machimbo.
Kuna siku tunakwenda nyumbani tukiwa na shilingi 3,000 au 5,000, karibu $1 hivi, kulingana na nguvu ulizo nazo. Pesa hii haitoshi hata kununua chakula na bidhaa nyingine, kwa sababu mara nyingi bei huwa juu. Kwa hiyo tunahangaika ili tupate chakula siku moja hadi nyingine.
Kutokana na janga la korona na hatua ya kufunga shughuli zote, Anek na wazazi wengine walilazimika kuwaleta watoto wao kwenye machimbo. Mtoto mkubwa wa Anek, Paul Okwir, anasema kufungwa kwa shule inamaanisha kwamba lazima wamsaidie mama yao kwa namna yote wawezavyo.
We had nothing to do, but we came here.
Hatukuwa na chochote cha kufanya, lakini tulikuja hapa na kupata kitu cha kufanya, na hivi sasa tunafanya kazi na kupata pesa. Wengine tunaweza kuweka akiba, na iwapo korona itamalizika, basi tunaweza kurudi shuleni tukiwa na pesa za kulipia karo. Kwa siku moja naweza kupata shilingi 3,000 au 3,500.
Kutokana na kuongezeka kwa kasi idadi ya wakazi Uganda, mahitaji ya makazi na miundombinu yameongezeka. Kampuni za ujenzi mara nyingi zinanufaika kutokana na bei nafuu ya vifaa kama mawe hayo yanayotengenezwa na wafanyakazi hao. Lakini kuponda mawe kwa mikono kumeleta wasiwasi mkubwa wa kiafya kati ya wafanyakazi. Ajali na majeraha ni jambo la kawaida hapa. Nancy Akelo amekuwa akifanya kazi hiyo ya kupasua mawe tangu mwaka wa 2008. Anasema hana kifaa chochote cha kujikinga na wenzake wengi walilazwa hospitali.
Changamoto kubwa ya machimbo hayo ni kwamba yanasababisha maumivu ya kifua na matatizo mengine ya kupumua kwa sababu ya vumbi ya mawe tunayovuta. Tunapata pia majeraha kutoka chembe za mawe zinazoingia ndani ya macho na kujiumiza kwenye vidole na nyundo.
Wakuu wa serikali za mitaa wanasema hakuna kubwa zaidi wanaloweza kufanya kuepusha hatari hiyo. Machimbo mengi ni ya watu binafsi na hayana kabisa sheria za kazi. Kulingana na takwimu za chuo kikuu cha Johns Hopkins cha hapa Marekani, Uganda yenye wananchi milioni 42 imekwisha ripoti watu 2600 wameambukizwa na virusi vya korona na watu 25 wamefariki. Kadri idadi ya wagonjwa inavyoongezeka ndipo pengine hatari inayowakabili watu hawa huenda ikazingatiwa. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Shukran sana Patrick Nduwimana kwa taarifa hiyo kutoka Uganda. Mtu mwingine anaweza kujiuliza, je, hali hiyo inayojitokeza kwa watoto si ajira kwa sio tatizo la ajira kwa watoto? Lakini swali hilo tutaliacha kwa maafisa wa Uganda. Tutarejea baada ya tangazo hili. Usiondoke kando ya televisheni yako. Katika sehemu yetu ya pili tutakuwa na habari nyingine, ambapo vile vile leo ni siku ya Jumanne na kumbuka huwa tunakuwa na makala ya afya. Basi usiondoke, tutarejea kukupasha mengi yanayojitokeza ulimwenguni. Shukran sana.
Barabara kabisa, mtazamaji, unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa jiji kuu la Marekani, Washington DC. Mafuriko makubwa huko Niger mwezi huu yameua takriban watu 51 na kuharibu maelfu ya nyumba baada ya mvua za vipindi kunyesha na kusababisha kingo za mito kupasuka, maafisa wamesema Jumatatu. Tangu mafuriko kuanza mapema mwezi Agosti, zaidi ya nyumba 26,000 zimebomoka na kuua watu 37 wakati wengine wamezama, idara ya masuala ya kibinadamu imesema katika taarifa yake. Rais Mahamadou Issoufou alitembelea wilaya tano za mji mkuu Niamey Jumatatu ambazo zimeathiriwa na mafuriko katika mto Niger. Rais Issoufou amesema hatua za haraka zinahitajika kwa ajili ya kusaidia takriban watu zaidi ya 200,000 walioathiriwa na mafuriko nchini humo, shirika la habari la Reuters limeripoti. Mapema mwaka huu zaidi ya watu milioni 2.9 walikuwa katika uhitaji mkubwa wa masuala ya kibinadamu kutokana na hali ya kutokuwa na usalama, mafuriko makubwa, majanga ya magonjwa, ukame na kukoseshwa makazi. Hiyo ni kwa mujibu wa shirika la kimataifa la watoto UNICEF. Na tutupie jicho taarifa nyingine ambapo kundi la Hamas la Palestina linalodhibiti ukanda wa Gaza limetangaza kufikia makubaliano yaliyosimamiwa na Qatar kumaliza mivutano iliyosababisha ghasia na Israel. Hakuna taarifa za haraka zilizotolewa na Israel kufuatia taarifa hiyo ya Hamas. Hata hivyo, jeshi la Israel limefanya mashambulizi katika ukanda wa Gaza kila siku kuanzia Agosti 6 katika kile ilichodai kuwa inajibu dhidi ya mashambulizi yatokanao na vifaa vya moto na mara chache roketi zilizorushwa kusini mwa Israel. Kemikali hizo zinazorushwa kwa kutumia baluni zimeonekana kwa kiasi kikubwa kama jaribio la Hamas kulazimisha masharti ya makubaliano yasiyo rasmi ambayo Israel ilikubali kuondoa vizuizi vyake vya takriban miaka 13 na kurejesha utulivu katika eneo. Lakini hadi sasa Israel imeendelea kuweka udhibiti huo, imezuia wavuvi wa Gaza kwenda baharini na kufunga utaratibu wa bidhaa zake, kukatisha kuingia Palestina na harakati za mafuta. Juhudi za upatanishi zimekuwa nyingi katika siku za karibuni, wakati maafisa wa usalama wa Gaza wamethibitisha kesi ya kwanza ya virusi vya korona. Hamas imeweka amri ya kutotoka nje katika eneo ambao lina Wapalestina milioni 2. Israel na Misri waliweka vizuizi dhidi ya Gaza baada ya Hamas kuchukua madaraka kutoka kwa wapinzani Palestina mwaka 2007. Israel imesema hatua hiyo ni kwa ajili ya kuzuia Hamas kuongeza silaha zake, lakini wakosoaji wanaiona kama ni adhabu. Na Malawi imeshuhudia ongezeko la mimba na ndoa za mapema kwa wasichana wenye umri mdogo ambao ni wanafunzi. Makundi ya misaada yanasema kuwa kufungwa kwa shule kutokana na janga la virusi vya korona kumefanya mwenendo kuwa mbaya zaidi, ambapo wanajaribu kubadili hali hiyo. Mamlaka nchini Malawi pia zinajihusisha na vituo vya afya katika kugawa dawa za uzazi wa mpango kama kinga kwa mimba za utotoni ambazo hazikutarajiwa. Hadija Riami anayesoma ripoti wa mwandishi wa VOA Lamek Masina kutoka wilaya ya Phalombe kusini mwa Malawi.
Roda, ambaye hilo si jina lake la kweli, mwenye umri wa miaka 17 kutoka wilaya ya Phalombe, anasema alikata tamaa wakati serikali ilipofunga shule mwezi Machi kama hatua dhidi ya kusambaa kwa COVID-19, ugonjwa ambao unasababishwa na virusi vya korona. Kama ilivyo kawaida kwa wasichana wengi katika maeneo maskini ya vijijini ambako shule ndiyo sehemu nzuri ya kupoteza muda, Roda alijitahidi kubuni njia za kujipatia kipato.
Badala yake tumeamua kwenda sehemu mbalimbali kufanya kazi ili kujipatia pesa, lakini wakati hizo kazi zinapokuwa adimu, sina uamuzi mwingine isipokuwa kuanza mahusiano na mwanamume.
Matokeo yake ni mimba ambazo zinasababisha changamoto nyingine baada ya wazazi wake kumfukuza msichana huyo mwanafunzi wa shule ya msingi nyumbani.
Nakabiliwa na tatizo la ukosefu wa chakula na nguo. Mwanamke ambaye ana mimba mara nyingine ananiletea chakula lakini hakitoshi.
Tatizo la mimba za utotoni si jambo geni nchini Malawi. Rekodi ya serikali inaonyesha kwa nusu ya wasichana wanaolewa wakiwa na umri wa chini ya miaka 18. Kubadili mwenendo huu, kituo cha mpango mbadala kwa ajili ya waathirika wanawake na watoto kinashawishi vijana kupatiwa fursa ya huduma za uzazi wa mpango maarufu kama SRHS, ambazo zinajumuisha pia kuwapatia kondom. Linda Alimoso ni afisa mipango wa kituo hicho.
We're conducting awareness.
Tunafanya elimu ya kuwafahamisha hawa vijana pamoja na wazazi wao kwa sababu tumefanikiwa kuanzisha klabu za vijana. Kwa hiyo hawa vijana ni vyema wakutane katika muda wao maalum na kupata fursa ya huduma muhimu za uzazi wa mpango.
Kundi hilo pia linafanya kazi na makundi ya wanawake ili kuwasaidia wasichana kuondoka katika ndoa za mapema na kurejea shule.
Kuna baadhi ya wasichana ambao wameolewa kama Rhoda, lakini wamefanikiwa kujitoa katika ndoa na hivi sasa nyumbani kwao, kwa sababu mara mtoto anapoolewa ni nadra sana ya kuendelea na elimu mara baada ya kujifungua. Kwa hiyo tunajadili na wazazi njia za kumhudumia msichana mjamzito mpaka atakaporejea shule.
Wakati tarehe ya shule kufunguliwa tena bado haina uhakika, mamlaka pia zinavisihi vituo vya afya kutoa huduma za dawa za uzazi wa mpango kusaidia kuwalinda wasichana kutokana na mimba ambazo hazikutarajiwa. Khadija Riami, VOA, Washington.
Wakati huo huo, nchini Kenya, maafisa wanasema, mashirika ya misaada wanasema kesi za ubakaji na unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya wasichana zimeongezeka tangu kuanza kwa masharti ya kubaki nyumbani kutokana na janga la korona. Wanasema mara nyingi ni jamaa walioathiriwa ndio watendaji wa maovu hayo. Mwandishi wa Sauti ya Amerika mjini Nairobi, Mohamed Yusuf, anaripoti kwamba baadhi ya makazi salama jijini Nairobi yanapokea wasichana wengi zaidi wanaohitaji makazi salama mbali na watu ambao waliokusudia kuwatunza. Sunday Shomari anasoma taarifa hiyo.
Watoto wa Kenya wamekuwa na wakati mwingi wa ziada tangu shule kufungwa mwezi Machi kwa sababu ya janga la virusi vya korona. Hiyo inawafanya wawe hatarini zaidi kwa matapeli wa kingono. Mama huyu Judith Andiso mwenye watoto watano anasema mwanaume miaka 20 alimlenga binti yake wa kike nyumbani na kumpa ujauzito.
Nikaanza kumuuliza, na kulikuwa na jirani hapo hivyo mbaba. Msichana akaanza kuexplain kila kitu, vile anamchukuanga hapa, anakujanga hapa, anampea 10 bob, anampea 20, anamwambia ashuke hii gorofa, anaenda gorofa ingine pale. I think imepita kwa gorofa ingine pale refu. Anampeleka hapo ground kwa kona. Hiyo gorofa ni giza kabisa.
Baadhi ya watoto waliodhulumiwa huishia kwenye nyumba salama kama hii katikati mwa jiji la Nairobi. Kituo hicho kinawatunza wasichana 26. 17 kati yao walifika hapo kati ya Machi na Julai. Florence Kea ambaye anaendesha nyumba hiyo anasema kuna wasichana wengi zaidi ambao wanahitaji nyumba salama.
We can only take the number that we can really manage.
Tunaweza tu kuchukua idadi fulani tu ya watu tunaweza kusimamia. Tunasikitika sana kwa sababu wakati mwingine tunakataa kuwachukua watu wanaofika mlangoni tu. Kwa hivyo tunasema hatuwezi kuwachukua kwa sababu tumejaa.
Wizara ya Afya ya Kenya inasema imepokea takriban ripoti 5,000 za visa vya ukatili wa kijinsia kutoka sehemu mbalimbali za nchi. Asilimia 65 kati yao hushirikisha wasichana chini ya miaka 18 ambao wengi wao wanaishia katika umasikini. Maafisa wanasema katika visa vingi wahusika ni watu wa karibu na waathiriwa, hivyo hawaamini unyanyasaji ni uhalifu.
They don't know that this is a
Hawajui ikiwa hili ni jambo la kuadhibiwa au uhalifu unaoweza kuadhibiwa, lakini hivi sasa wanakubali tu kwa sababu wazazi wao hawawezi kutoa vitu fulani.
Andiso anasema anahofia kwamba watoto wake wako hatarini zaidi kudhulumiwa ikiwa shule zitaendelea kufungwa. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukran sana Sunday Shomari kwa taarifa hiyo kutoka Silver Spring, Maryland. Na bila shaka taasisi na serikali husika zitachukua juhudi za haraka kukabiliana na uhalifu huu ambao ama kwa hakika umejitokeza katika kipindi hiki cha janga la corona. Ni Jumanne, kama nilivyokudokeza hapo awali, katika sehemu yetu ya pili tutakuwa na makala ya afya. Wale wapenzi basi wa taarifa za afya, uwanja ni wa kwenu. Na leo katika dawati letu la afya tunaangazia kituo maalumu cha kuhudumia wagonjwa wa COVID-19 nchini Sudan Kusini. Tume ya Umoja wa Mataifa nchini Sudan Kusini na washirika wa maendeleo wamefanya ukarabati wa kukabidhi vyumba 16 kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa mahututi wa COVID-19 huko Yambio katika jimbo la Western Equatoria. Hadija Riami anatupasha zaidi.
Juhudi hii ni mpango pamoja wa kikosi kazi maalum cha serikali cha COVID-19 ili kuhakikisha kuwa kuna sehemu maalum yenye vifaa vinavyohitajika huko Yambio. Mbali ya kukarabati vyumba, UNMISS ilikabidhi jenereta lenye uwezo wa zaidi ya kVA 50, vitanda 20 na matandiko, shuka 120, tenki la kuhifadhi maji lenye uwezo wa lita 5,000. Stella Abiomi, kaimu mkuu wa ofisi ya UNMISS huko Western Equatoria, anasema kituo kimetengenezwa mahsusi kuisaidia mamlaka na jamii ya huko Yambio ili kujitayarisha na COVID-19.
All of this is to ensure and
Yote haya ni kuhakikisha kuna mazingira ya kuwezesha kugawa misaada ya kibinadamu kwa sehemu ya msaada wa tume kwa mpango wa kitaifa wa majibu kwa COVID-19. UNMISS imefanya kazi kwa kushirikiana na taasisi za Umoja wa Mataifa, washirika wa kimaendeleo na serikali ili kuhakikisha kwamba tuko tayari kwa majibu sahihi kwa janga hili ambalo linatuathiri sote. Kwa mchango huu kutoka UNMISS, tunakiamini hiki kituo muhimu sana kwa kutoa huduma. Kinatumika kwa lengo ambalo limepangiwa kufanya hivyo.
Makabidhiano ya kituo hicho yalifanywa rasmi na Jenerali Alfred Futuyo, gavana wa Western Equatoria, ambaye alielezea kutathmini na kusisitiza nia yake ya dhati kukilinda kituo hicho.
Jana nilianza ukarabati kwenye hospitali na nataka sisi sote tusaidiane na UNMISS, wafanya biashara na hata mimi kama gavana nitasaidia.
Kuanzia Agosti 26 mwaka huu wa 2020, jumla ya kesi 2515 za COVID-19 zimethibitishwa nchini Sudan Kusini na vifo 47 vimeripotiwa. Khadija Riami, VOA, Washington.
Unaendelea kuangalia matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Na kabla basi ya kufunga, nikukumbushe unaweza kufuatilia vipindi na matangazo yetu mengine kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Siku ya kesho BMJ Muridhi atatuletea taarifa za teknolojia, usiache kutuangalia. Tuna kipindi cha Washington Bureau na Zulia Jekundu ambavyo Mkamiti Kibayasi pia yuko katika kile kipindi cha Maisha na Afya. Unaweza kuangalia katika mtandao wetu wa VOA Swahili pale ili kupata habari moto moto. Basi tukutane tena siku ya kesho. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki katika kipindi cha leo, naitwa Mary Mgawe. Shukran sana kwa nasi, alamsik.